Ya kampeni, masuala ya kifedha, ukatili wa kijinsia na mengineyo.
Asante, ninashukuru uwezeshaji. Habarini za mchana mabibi na mabwana. Naitwa Catherine Ruge, ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa CHADEMA Taifa maarufu kama BAWACHA. Nafurahi kuwa hapa na ninawashukuru Legal and Human Rights Center kwa kufanya tukio hili, lakini pia wadau walioshiriki kuhakikisha tunafanikisha tukio letu, lakini kwa kunipa fursa ya kuja hapa nami niweze kuzungumza machache katika siku ya leo. Nianze tu kwa kusema wanawake na wanaume wana haki sawa katika kufurahia haki za kisiasa na kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo makundi yote yana haki sawa. Ningependa kabla sijaanza kujibu swali niloulizwa niweze kumnukuu aliyewahi kuwa rais wa Umoja wa Mataifa John William Ashe, na hii alizungumza siku ya wanawake duniani mwaka 2014. Alisema, sote tunajua kwamba hatutaweza kutokomeza umaskini uliokithiri bila kuwashirikisha kikamilifu wanawake ambao ni nusu ya idadi ya watu duniani. Wanawake wawe wanaendesha biashara, kufanya shughuli za shambani, kubeba maji, kuhudumia watoto na watu wazima. Juhudi zao hazifaidishi tu familia bali zinanufaisha jamii nzima. Na kwa maana hiyo, ajenda ya maendeleo huwezi kumwondoa mwanamke katika jamii, kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kuhakikisha taifa linafikia maendeleo endelevu. Sasa mimi nitaongea kwa perspective yangu kabisa, kwa sababu I'm a true testimony. Nimegombea kama mwanamke, nimekuwa mbunge kijana. Kwa hiyo nitabezi zaidi to my perspective ili kuonyesha uhalisia. Changamoto ni nyingi, lakini changamoto za kufanya siasa ukiwa mwanamke ni changamoto kubwa, lakini ni double jeopardy ukifanya siasa ukiwa mwanamke na ukiwa upinzani. Kwa nini nasema hivyo? Changamoto kubwa ni mfumo wetu wa uchaguzi. Sheria zetu za uchaguzi hazimpi fursa mwanamke kugombea au kijana mwanamke. Ukianza kwa mfano wakati wa uchaguzi, kwenda tu kuchukua fomu ni vita. Inabidi upigane na mtendaji, utafute vijana, utafute nani ili uweze kupewa fomu. Mimi siku ya kwanza tu narudisha fomu ya ndani ya chama nilipigwa mabomu. Nilikuwa nagombea jimbo la Serengeti. Siku ya kwanza nilipigwa mabomu. Lakini sheria zipo. Sasa sheria hazitekelezwi kwa sababu wale wanaotunga sheria ndio wanaofanya hayo mambo. They are true perpetrators ya hayo mambo ambayo yanaogopesha wanawake kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali. Sasa hivi tu sana mkono anaongelea habari ya culture. Mimi natoka Serengeti, mkoa wa Mara, ambayo inasadikika, is a myth kwamba ni patriarch, the most patriarch maybe tribal origin in Tanzania. But that's not the case. There is a big improvement. Tumekuwa na wabunge wanawake wamechaguliwa kwenye majimbo. Tarime tumewahi kuwa na mbunge Esther Matiko, Bulaya amewahi kuwa mbunge. Mimi natoka Serengeti, niligombea, lakini kila mtu anajua ambaye alikuwa anafuatilia uchaguzi, mateso niliyopitia wakati nagombea, namna ambavyo serikali inatumia dola, inatumia vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha inapora uchaguzi, na ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Msiofahamu, mimi nilipigwa na polisi. Niko ofisi ya mkurugenzi, naenda kudai mabadiliko ya ratiba kwa sababu niliugua, nikabadilisha mabadiliko ya ratiba, hataki kunipa mabadiliko ya ratiba. Nimekaa siku 4 sijafanya kampeni, nikaenda kumwambia mimi sitoke ofisini kwako. Nilivyogoma walikuja kunitoa pale kwa nguvu. Mapolisi 12 walinishughulikia kweli kweli. Na nikatolewa pale nikiwa sina blouse kuelekea polisi. Ni mwanamke gani anaweza kuvumilia haya? Ni mwanamke gani anaweza kuona Mwanamke mwenzake amedhalilishwa kwa sababu anagombea na yeye akaenda kugombea. Kwa hiyo unaongelea culture, unaongelea sheria. That's not about culture. Na mimi ningekuwa mbunge leo. Actually nilishinda na wanajua nilishinda. Kwa hiyo mambo kama haya yana discourage watu wasijitokeze, hasa wanawake, lakini pia na vijana. Sasa watu wenye ulemavu, hili ni kundi ambalo limeachwa sana. Statistically, watu wenye ulemavu kwa sensa ya mwaka 2022 ni 8%. Ni kundi kubwa hata kuliko wazee, lakini limeachwa, nobody cares. Sasa hivi kuna uandikishaji. Nani anahakikisha watu wenye ulemavu wanaenda kuandikishwa? Je, zile form, zile karatasi za uandikishaji zinatambua hata kwamba watu wanaoandikishwa ni watu wenye ulemavu? Hazitambui. Hata form za kugombea ubunge hakuna mahali inatakiwa uonyeshe kwamba hawa ni watu wenye ulemavu. Na hata ukiangalia statistics za tume alizotusomea dada Rehema, alizotusomea profesa, hakuna popote wanapoonekana watu wenye ulemavu waligombea wangapi. Lakini tunao. Sisi Chadema tuna diwani anatoka Kalambo, jimbo la Kalambo, mkoa wa Rukwa, amekuwa diwani for 2 terms. Ni mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo hata serikali haiwatambui, ndio maana hamna data zao. Kingine swala la elimu. Sasa hivi kuna uandikishaji. Hapa ni wazungumzie watu wetu wa media. Katika kuhakikisha kuna demokrasia ni pamoja na kuwa na strong media. Hivi nyinyi mnaosikiliza redio zetu, mnaosikiliza TV, ni TV gani, ni redio gani, ni gazeti gani inaohamasisha watu wakajiandikisha kupiga kura? Hivi kuna mtu anajua kuna zoezi la upigaji la uandikisho daftari la kudumu la kupiga kura linaendelea? Kuna mtu anajua mwezi wa 10 inatakiwa tuanze kuandikisha daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa? Lakini ni mambo ya umbea tu yanayosikilizwa, miziki, hamna jambo la msingi, hakuna elimu yoyote inayotolewa. Hata basi magari ya matangazo yanapita. Mimi sasa hivi mkoa wangu kule wanaendelea uandikishaji mkoa wa Mara. Hakuna matangazo, hakuna chochote. Hizo kazi imeachiwa vyama vya siasa, lakini vyama vya siasa hiyo sio kazi yetu. Ni taasisi zisizo za serikali ngapi kati ya zile nyingi zilizoomba, zilizopewa kazi au jukumu la kwenda kuhakikisha wanaenda kutoa elimu, civic education, ili watu wajiandikishe. Zimeomba nyingi, lakini zilizopewa ni ambazo ziko pro government. Tume inachagua wale ambao wanaunga mkono nini? Wanaunga mkono serikali. Hii sio sawa sawa. Kila mtu anapaswa kupewa elimu ya mpiga kura pamoja na mambo mengine ili kuhakikisha makundi yote yanaweza kushiriki katika uchaguzi na kuchagua viongozi ambao wanawataka. Naomba kwa hatua hii niishie hapa. Asante.
Asante.